Binadamu tunapitia changamoto nyingi sana katika maisha, tunapitia mtihani mbalimbali, lakini vile vile tunapitia ahwali mbalimbali za kheri, hali nzuri. Yani hatupitii katika hali moja tu ya matatizo, bali kuna wakati tunapitia vile vile katika hali nzuri. Sasa tusijisahau wakati ambao tunapitia katika matatizo kwamba kuna kipindi tulikuwa na hali nzuri, lakini yote hayo ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio aliyepanga. Kuna kipindi utakuwa na hali fulani na kuna kipindi utakuwa na hali fulani. Allah naye amepanga kwamba kuna kipindi utapata maradhi, kuna kipindi utapata msiba, kuna kipindi utapata hili na lile, na kuna kipindi utapata hiki na kile. Almuhimu kwa mwanadamu inatakana uwe radhi na kuridhia kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipanga, kwani vyovyote utakavyofanya kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itapita. Na ikumbusheni maneno ya Imamu Shafi'i alipokuwa na kutukumbusha kuna kuridhia kuna radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Imamu Shafi'i kwamba da'i al-ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada. Anasema yaache masiku yafanye yatakavyo, kwa maana nafsi yako iwe radhi. Wa tib nafsan, na tulizana nafsi yako, idha hakama al-qada, pindi ile qadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala itakapokuwa imepita. Ukipata na msiba, ukipata na maradhi, ukipata na chochote kile, basi kuwa radhi na qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kun rajulan ala al-ahwali jaldan, na uwe mtu ambaye unaweza ukavumilia matatizo, ukapambana na hali nzito, na kuwa mtu ambaye unapambana na kila jambo zito kuingia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washimatuka, na tabia yako siku zote iwe samahatu wal wafa, uwe ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu ambaye unafuata na unataka Mwenyezi Mungu, yani kila tabia njema uwe nayo ya utekelezaji wa yani husnul khulqi jumla wake. Anasema wa in kathurat dhunubuka fil baraya, na ikionekana kwamba umekuwa na makosa mengi kwa waja, kwa sababu binadamu tukamilika, kuna wakati unafanya makosa mpaka nafsi yako inadhihiri kwamba kweli umefanya makosa kwa watu, hata ukipita unainamisha uso. Wa in kathurat dhunubuka fil baraya wasarraka an yakuna laha ghita'un, na ukataka kuyafunika yale makosa yako yasionekane, ufanyaje? Anatufundisha akisema tasattar bisakhai fakullu aibin kama qila yughatihi sakhau. Asema tasattar, yasitiri yale mambo yako kwa kutoa. Toa sadaka, saidia watu, baada ya muda itafuta zile aibu zako zote. Hilo somo tumepata. Tasattar, jisitiri, bisakhai, kwa kutoa, bilkaramu waljud. Fakullu aibin, kwani kila aib, kila kasoro, anasema yughatihi, inafunika, kama qila, kama ilivyosema na wasemaji, as-sakhau, kutoa. Kwa hiyo tufute mambo yetu mabaya kwa kufanya ibada, lakini vile kwa kutoa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusafisha na tutarejea kuwa watu wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuwa mwema mbele ya watu. Ndugu yenu Zubair bin Rashid Nkwabi, hiyo ni salamu yangu Ijumaa kwenu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.